Bondia Anthony Joshua tayari ameshaanza kufikiria juu ya mwisho wake wa maisha yake ya kucheza ngumi, na sasa ameanza kujielezea kwamba yeye ni mzee. Kumbuka bondia huyo anatarajiwa kurejea ulingoni hapo mwakani. Joshua hajapanda ulingoni tangu alipopigwa kwa mara ya pili mfululizo na bondia Alexander Usyk mwezi Agosti baada ya kupoteza mikanda yake ya WBA, WBO na IBF kwa bondia huyo kutoka nchini Ukraine Septemba mwaka jana. Kwa sasa anaangaziwa kurejea tena ulingoni Joshua, na anasema lazima afanye bidii zaidi kuliko hapo awali, lakini hata hivyo anakiri kwamba anatarajia kutumia muda zaidi na familia yake mara tu atapostaafu mchezo wa ngumi. Akizungumza na Give Me Sport, Joshua alisema kwamba nimechanganyikiwa, mimi ni mzee, wakati unakwenda sana, kwa hivyo huwa natazama kwamba sipo mwanzoni mwa maisha yangu ya ngumi na siko katikati, bali nipo mwishoni. Kwa hivyo wakati unakwenda haraka, lazima nihakikishe kwamba nafanya kazi nyingi zaidi ambazo nimewahi kuzifanya na kuzifanya tena kwa miaka hii ya mwisho. Mafanikio yangu makubwa bado hayajafikiwa, labda yatakuja pale nitapotoka katika upande wa pili wa mchezo huu wa ngumi. Binafsi kila mara nilidhani kwamba bado nipo katika wakati wa ngumi, kwa hivyo nilifanya mengi ndani na nje ya ulingo. Kama unafanya mengi katika kazi yako, unaamka, unajitolea, wakati mwingine umechoka, aina hiyo yote ya mambo sote tunapitia. Wakati nyingine unakuwa na siku mbaya, lakini siku zote nimejaribu kuwa na siku nzuri na kuwa na nguvu sawa. Nina nguvu kwa sasa, nadhani sasa itakuwa ni kufanikisha vizuri na kuweza kufurahia mambo ambayo nimekuwa nikiyafanya kibiashara bila shinikizo la kulazimika kufanya mazoezi baada ya hapo. Kufurahia kurudi kwa familia yako ni kuburudika tu. Kwa hivyo nitakuwa na mafanikio makubwa nikitazama hilo. Katika mapambano makubwa ambayo mashabiki wanataka kuyaona kabla ya Joshua kustaafu, wengi wanapenda kumuona Anthony Joshua akipigana na mpinzani wake wa muda mrefu Deontay Wilder pamoja na Tyson Fury kabla ya kutundika grafu zake. Promoter Joshua Eddie Hearn tayari amefichua kwamba mazungumzo yanaendelea kwa ajili ya pambano la uzito wa juu dhidi ya Wilder. Promoter Hearn aliambia IFL TV hapo awali kwamba mazungumzo mazuri kati yao yanaendelea pamoja na meneja wa Wilder Shelly Finkeley. Tumekuwa na mazungumzo mazuri na mengi kwa timu hizi mbili. Hatutafanya uchaguzi wowote wa mpinzani kwa sababu tunataka maoni kutoka kwa mkufunzi. Tuna watu watatu au wanne ambao tumezungumza nao na tayari tuko katika njia nzuri ya makubaliano, alisema promoter Eddie Hearn. Wakati huo huo, promoter mwingine Dimitri Salita yeye anasema kwamba Anthony Joshua lazima athibitishe kuwa bado yuko katika daraja kubwa la dunia ikiwa atapambana na bondia Otto Wallin. Bondia huyo Otto Wallin wa uzito wa juu kutoka nchini Sweden anajiandaa kwa pambano ambalo huenda likawa dhidi ya Anthony Joshua mwaka ujao, na promota wake Dimitri Salita anasisitiza kwamba Anthony Joshua lazima athibitishe kwamba yuko katika viwango vya dunia akipigana na Otto Wallin. Kumbuka huyu bondia Otto Wallin alichapwa na bondia Tyson Fury mnamo mwaka 2019. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho nimekujuza hapa kwa bondia Anthony Joshua? Kwanza kusema kwamba tayari ameshaanza kufikiria mwisho wa maisha yake ya ngumi, anajiona amekuwa mzee sasa. Anasema wakati unakwenda haraka sana. Kumbuka bondia huyu anajiandaa kurejea ulingoni hapo mwakani, na tayari pambano lake limeshatajwa kwamba litafanyika katika uwanja wa O2 Arena. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi pia ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.